Wananchi wa Kata ya Vumari Wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wanatuhumiwa kuhujumu miundombinu ya maji na kusababisha serikali kupata hasara ya shilingi milioni 370. Hujuma hizo zinajumuisha wizi wa paneli za sola, bomba za chuma, kukata mabomba ya plastiki na uharibifu wa mita za maji. Mkuu wa Wilaya ya Same Kasilda Mgeni ameagiza Jeshi la Polisi kushirikiana na Meneja wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Wilaya ya Same Mhandisi Abdallah Gendaeka kuwakamata wanaotuhumiwa kufanya uhujumu huo na kuwachukulia hatua.
Mnahujumu miradi ya serikali. Mama Samia analeta fedha za maji, sawa? RUWASA wao kazi yao ni kutekeleza hiyo miradi. Kazi yetu sisi kama wananchi wa Vumari, sawa, kutumia hayo maji, lakini pia kuilinda hiyo miradi. Msipokuwa walinzi wa kwanza wa hii miradi yenu ya maji, hata rais angeleta miradi 100 hapa Vumari, mtalalamika maji. Lakini kitu kingine, mita. Watu wengine hawataki kuwekewa mita. Hii ni sheria namba 5 ya 2019, nchi nzima inatumika hii sheria, sio kwenu tu. Lazima muwekewe mita na lazima mlipie bili za maji. Sasa inapofika mahali mtu mpaka anang'oa mita, mwananchi yoyote anayehujumu miradi ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ametumia nguvu nyingi, amehangaika kaleta hapa, mimi huyo sina salia mtume. Na nikuombe sana meneja, huyo aliyehusika ambaye ameng'oa mpaka, nataka achukuliwe hatua. OCD huko hapa, huyo mtu achukuliwe hatua, kesho nimuone kituoni huko. Sio sawa, mnakosea sana. Manake nini? Lakini tusiendelee na mtindo huu. Kulipia maji ni lazima, sio ombi. Tunaelewana wananchi wangu? Ili yale mabomba mnayosema yameharibika yale yaweze kukarabatiwa, wewe lipa bili ili sasa muweze kukarabati.
Kwamba mradi huu ni katika miradi ya vijukumi vya World Bank. Kuna wachache walipita na mradi, lakini sisi ziko polisi na mnafahamu.
Walienda kuiba vifaa,
Waliiba paneli za umeme, paneli za solar panel, zikashindwa maji yakashindwa kusuma, hasa katika booster station ya kuelekea Dido pale juu pale. Nafikiri hata mkifika mtaona. Na baadhi ya paneli ziko hapa kwenu baadhi. Tumekuja mara mbili kuzikusanya na kesho nakuja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuzichukua zile paneli kwa sababu ni hoja ya CAG pia kwamba nataka zile paneli zirudi katika store kwa ajili ya kuaudit uhalifu uliofanyika katika mradi wa hapa Kizungo. Hili ni tatizo lilojitokeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, RUWASA tunatambua umuhimu wa kupatia huduma ya maji watu wa Kizungo. Lakini na mimi naomba pia na watu wa Kizungo wajue umuhimu wa kutunza miradi hiyo tunaletwa na serikali. Tumetenga kwa mwaka wa fedha 24/25 milioni 174. Tuanze na hizo.
Mradi mkubwa wa maji uliotekelezwa na serikali kupitia Benki ya Dunia unahudumia wakazi wa vijiji viwili vya Kizungo na Minyara, lakini baadhi ya wananchi bado wanateseka kutafuta maji katika mito.
Kero yetu kubwa inayotutesa hapa ni maji. Tuna tabu sana ya maji hapa.
Tunatoka umbali wa kutoka pale Kagera kwenda Magondi. Unaenda unaweza ukamaliza lisaa lizima kwa ndoo hii moja. Ukibahatisha labda hapa ng'ambo kuna maji, yaani unakurupuka huko hata kama ukoje, ili uje uwahi nini maji.
Tuna mradi mmoja ambao sasa una miaka 10 ndani ya kata hii, mradi mkuu wa maji ambao ulikuwa na wafadhili wake ni World Bank, Benki ya Dunia. Mradi huu unaitwa Kizungo Minyara. Mradi huu serikali imejenga matenki makubwa mawili, moja liko Dido, moja liko nyuma ya mlima huu. Kuna kilomita zaidi ya 20 ambapo mabomba yametanywa hapo porini kwa ajili ya kupata maji kwa wananchi wa vijiji hivi viwili vya Minyara na Kizungo. Wamekuja viongozi mbalimbali, alikuja mkuu wa mkoa kipindi fulani akatoa ahadi kwamba ndani ya muda mfupi mradi ungekamilika. Bahati haikuwa hivyo. Akaja naibu waziri wa maji wakati ule akasema linashughulikiwa. Tatizo la wananchi ambao wanajiuliza maswali kila siku, takwimu za fedha inaonekana kutolewa inazidi kupanda juu, lakini hawapati matokeo ya mradi ni nini. Na hili linakuwa ni kero sasa hivi kwa vijiji viwili